Nairobi.
Mtazamaji, tuelekee katika kaunti ya Kakamega na wasemao husema kwamba ulemavu sio hoja. Familia moja mjini Kakamega imekuwa kielelezo katika jamii, kwani licha ya wazazi wote kutokuwa na uwezo wa kusikia wala kuongea, wao huwasiliana bila tatizo na watoto wao kama tu ilivyo kawaida kwa familia zingine zenye uwezo wa kimaumbile. Tunazungumzia familia ya Boniface Ochieng na mkewe Mary Wanjiru na watoto wao watatu. La kushangaza mtazamaji ni kwamba ni namna wanavyowasiliana na watoto wao kwa kutumia lugha ya ishara, ila watoto wakiwasiliana kwa ufasaha wenyewe kwa wenyewe kwa lugha ya Kiswahili. Mwanahabari Willy Lusige anaarifu zaidi.
Kila siku ya wiki kama kawaida, Boniface Ochieng huelekea katika shule ya msingi ya Kakamega kuwapokea wanawe watatu wanaosoma hapa, akiwemo Faith Atieno ambaye ndiye kifungua mimba wa familia hiyo ili awarejeshe nyumbani. Kama watoto wengine, wao hupiga soga na baba yao njiani sawia na nyumbani, ila tofauti ikiwa wao hutumia lugha ishara kuwasiliana na wazazi wao, kwa kuwa wote ni walemavu, hawana uwezo wa kuongea wala kusikia.
Ako na mke na watoto, ni mwalimu wa sign language hapa Kakamega.
Boniface Ochieng na mkewe Mary Wanjiru walioana miaka 12 iliyopita, Boniface alipokuwa anasomea katika taasisi ya mafunzo ya kidini mjini Nairobi, huku Mary Wanjiru anayetoka eneo la Murang'a akiwa mfanyikazi katika taasisi hiyo hiyo.
Mke wake alikuwa anafanya huko kazi ya kupika chakula. Sasa wakakuwa wanakutana kila siku, wakaanza kuinteract, wakakuwa friend.
Licha ya pingamizi kutoka kwa familia za Boniface na Mary zilizotaka kuzuia ndoa hiyo, mwishowe walioana na kubarikiwa na watoto watatu, ila changamoto ikawa wazazi wote wawili hawana uwezo wa kusikia wala kuongea.
Familia wakutaka kabila ingine kwa sababu huyu msichana alikuwa Mkikuyu. Lakini akajaribu kuconvince familia yake, akawaambia kabila si shida.
Polepole watoto hao wakaanza kujifunza lugha ya ishara waliokuwa wakiitumia kuwasiliana na wazazi wao.
Mama yao pia ni deaf, ana communicate through sign language.
Nilijua sign language kama vilikuwa naona mama na baba wakiongea, hapo ndo penye nilijulia sign language.
Watoto hao pia wamejifunza lugha za kawaida ikiwemo Kiswahili na kuweza kutumia lugha ya kawaida hususan Kiswahili baina yao na kuzungumza kwa lugha ishara na wazazi wao.
Ilinifunza na pia nilijua zingine hata kutoka kanisani, zingine najua kwa kutoka wa translator wenye wanaongea huwa kanisani. Najua kuandika sign language, hata kuinterpret najua.
Familia hii ikiwa ishara tosha kuwa mapungufu ya kimaumbile sio mwisho wa utamu wa maisha.
Kwa sasa wanapanga kufanya ndoa yao, kuhalalisha ndoa yao wakati wowote wafanye harusi.
Willy Lusige, KTN News, eneo la Amalemba, mjini Kakamega.
Naam, bila shaka ulemavu sio hoja kwa familia hiyo ambayo inajiendeleza vyema pale Kakamega licha ya kutoka katika matabaka tofauti.